Rafiki yangu, ndugu yangu, jamaa yangu, tunakwenda kuanza mfululizo wa vipindi hivi vya Zijue Siri za Unabii. Nikualike twende sawasawa na Roho wa Mungu akakuongoze kuelewa makala haya. Tuombe. Ee Mungu wetu, Baba yetu mwema, mwaminifu, mwenye nguvu na uliyetukuka sana, bila wewe hatuwezi chochote. Tunakualika sasa wakati huu, mimi na msikilizaji wangu, tunapokwenda kupitia makala haya ambayo umeruhusu wanao tuyapitie na tujifunze ukuu wako, ili utuelekeze namna ya kufanya katika nyakati hizi za hatari. Simama nasi, tuongoze, tupe nguvu na ujasiri, tusimame kwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Nikualike tuanze sehemu ya kwanza, sura ya kwanza katika ramani ya siri za unabii. Nabii Amosi alitabiri, kwa maana Bwana Mungu hataficha siri yake watumishi wake manabii. Amosi 3 mstari wa 7. Mungu amekusudia kukupa siri nyingi kabla ya mwisho wa ulimwengu. Atakutafutia wanadamu watakao kufunulia njozi ya siri ya mambo yajayo, ambayo usipofunuliwa yatagharimu uzima wako. Shetani aliitisha mkutano wake wa siri ambao wajumbe wake walihudhuria ili kupanga namna ya kukomesha kazi ya watakatifu duniani. Mkutano huo ulikuwa ni wa siri sana, na hakuna malaika wa Mungu aliyeruhusiwa kusikia kinachozungumzwa. Lakini Mungu alijua na akamtuma Yesu ili amtume malaika ambaye alimpa taarifa mmoja wa wajumbe wa Mungu aitwaye Ellen G. White mnamo mwaka wa 1884. Ellen G. White akachukuliwa kwenye njozi ya usiku ili hahudhurie mkutano huo na kusikiliza kile kilichokuwa kikiendelea pale penye mkutano wa siri, ili aiweke wazi njozi ya siku za mwisho kulingana na alivyoonyeshwa Habakuki zaidi ya miaka 2800 iliyopita. Nabii Habakuki 2 fungu la 2 mpaka fungu la 4. Iandike njozi hii, uifanye katika vibao iwe wazi sana, ili asomaye aisome kama maji. Maana njozi hii imeamuliwa ni kwa wakati wa mwisho, ijapokawia ingojee, maana ni lazima itakuja, wala haitasema uongo. Ellen G. White ametupatia ripoti hiyo mwaka 1884 na kuandika akisema, kadri watu wa Mungu wanavyokaribia dhoruba kuu ya siku za mwisho, Shetani anaitisha mashauri nyeti na malaika wake ili kuweka mipango ya mafanikio zaidi ili kuipindua imani zao. Anaona kwamba makanisa mashuhuri yanayopendwa na watu tayari yameshalala kutokana na nguvu ya udanganyifu wake. Kwa mbinu na vivutio na kuyatia kwenye miujiza, anaweza kuyafanya yaendelee chini ya utawala wake. Kwa hiyo anawaelekeza malaika wake waweke mitego yao, hasa kwa wale wanaotazamia kurudi kwa Yesu mara ya pili, kuwaharibu ili wasiweze kutunza amri zote za Mungu. Alisema mdanganyifu mkuu huyo, lazima tuwachunge sana wale wanaowaita na kuwavuta watu kwa Sabato ya Yehova. Watawaongoza wengi kuona umuhimu wa sheria ya Mungu, na kwa nuru hiyo inayofunua Sabato ya kweli inafunua pia huduma ya Kristo ya patakatifu mbinguni na kuonyesha kuwa kazi ya mwisho ya wokovu wa mwanadamu inasonga mbele. Shikilieni mawazo ya watu gizani hadi kazi imalizike, na tutawaletea mambo ya dunia na kanisa pamoja, tuyachanganye pamoja pia. Sabato ndiyo suala kuu litakaloamua mwelekeo wa roho za watu. Lazima tuitie nguvu Sabato yetu tuliyoianzisha. Tumefanya ipokelewe na watu wa duniani na washiriki wa kanisa. Sasa lazima kanisa lielekezwe kuungana na dunia kwa kupewa misaada.
Ni lazima tufanye kazi kwa kutumia ishara na miujiza ili tuyafumbe macho yao juu ya ukweli na tuwavute ili waachane na maswali juu ya ukweli na wasimwogope Mungu, ili wafuate mila na desturi. Tutawatumia wachungaji mashuhuri wenye mivuto ili waupindue mvuto wa wasikilizaji wao, ili kuwatoa kwenye amri za Mungu, mahali ambapo maandiko matakatifu yanakili sheria kamili ya uhuru itaonyeshwa kama ni nila ya utumwa. Watu wanayapokea maelekezo ya maandiko matakatifu yanayotafsiriwa na wachungaji wao na huwa hawayasomi ili kuchunguza wenyewe. Kwa hiyo, kwa kuwatumia wachungaji nitawatawala watu kama nipendavyo. Lakini hasa kusudi letu kuu ni kulinyamazisha dhehebu hili la watunza Sabato. Lazima tuanze chuki kuu kinyume chao. Tutawatafuta watu mashuhuri na wenye hekima ili wawe upande wetu, halafu na kuwapitisha wawe na madaraka ili waweze kutekeleza makusudi yetu. Ndipo Sabato niliyoanzisha italazimishwa kwa sheria zilizo kali na zimekazwa. Watakaozivunja watafukuzwa watoke katika miji na vijiji na kuwafanya wateseke kwa njaa na umaskini. Mara tutakaposhika madaraka, tutawaonyesha jinsi ya kuwatenda wale ambao bado hawajakana utiifu wa kanuni za Mungu. Tumelitumia kanisa la Rumi kuwakamata na kuwafunga, kuwatesa na kuwaua wale wanaokataa kujisalimisha chini ya sheria zetu. Na sasa tunayaleta makanisa ya Kiprotestanti yafanane na dunia, maana huo ndio mkono wetu wa kulia wenye nguvu. Mwisho tutaweka sheria ya kuangamiza wale wote watakaokataa kujisalimisha chini ya mamlaka yetu. Wakati adhabu ya kifo itakapopitishwa kwa watakaovunja Sabato yetu, ndipo wengi walio katika nyadhifa za washikao amri watakimbilia upande wetu. Lakini kabla hatujachukua hatua hizo kali, lazima tutumie hekima ya juu kuwadanganya na kuwanasa wale wanaoitunza Sabato ya kweli. Tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo ikiwa tutawaletea mambo ya kidunia, tamaa na majivuno. Watajidhania wenyewe wako salama kwa sababu wanaamini ukweli kwa kutazama katika tamaa na uchu wa kula na msisimuko vitawachanganya ili wasiweze kupambanua na kuharibu uchaguzi mzuri, na ndipo wengi tutawasababisha waanguke. Nendeni wafanyeni wale walio na fedha na mashamba walewe na masumbufu ya maisha haya. Wapatieni dunia iwe kitu chenye nuru ya kuvutia zaidi, ili waweze kuweka hazina zao hapa na waweze kukaza makusudi yao juu ya vitu vya kidunia tu. Lazima tuwachunge kwa hali zote wale wanaomtumikia Mungu ili wasiwe na mali yoyote itakayowasaidia kuwapatia njia kinyume chetu. Ziwekeni fedha mikononi mwa watu wakubwa walio upande wetu. Kadri wanavyopata mali zaidi, ndivyo watakavyo uharibu ufalume wetu kwa kutuchukulia watu na vitu vyetu. Wafanyeni wapende fedha zaidi ya kujenga ufalume wa Kristo na kueneza ukweli ambao tunauchukia, na hatuhitaji kuogopa mvuto wao, maana kila mbinafsi mchoyo ataanguka chini ya nguvu zetu na hatimaye atatengwa na watu wa Mungu. Wale walio mfano wa utauwa, lakini hawajui nguvu zozote za Mungu. Tunaweza kuwatumia wengi ili walete madhara makubwa kwa adui zetu. Wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hawa ni wasaidizi wetu mashuhuri kuliko wote. Hawa waliomo kwenye kundi hili tutawatumia kama vibaraka wetu, maana wana akili na hekima ili wawavute wenzao waangukie mitego yetu. Wengi hawataogopa mvuto wao kwa sababu wanaiamini na kushiriki imani moja. Ndipo tutakapowavuta wengi waamini na kuamua kuwa sheria za Kristo sio ngumu, Kulingana na mafundisho waliofundishwa hapo mwanzo. Na kwa kufanana na dunia watayajaza makanisa mvuto mkuu wa mambo ya kidunia. Ndivyo watakavyotengana na Kristo, na hapo hawatakuwa na nguvu ya kupigana na nguvu zetu. Mpendwa rafiki yangu, kwa makala haya unaweza ukaona ni nyakati gani tulipo, ni wakati gani tunauelekea. Mungu atusaidie sana. Shetani halali wala hachoki, ni kama simba au ngurumaye akimtafuta mtu ammeze. Weka tumaini lako kwa Kristo. Funga na kuomba. Mwombe Mungu akupe nguvu na ujasiri wa kusimama katika nyakati hizi. Akupe nguvu ya kushinda tamaa za mwovu. Akupe nguvu za kushinda hila za shetani. Tuombe. Ee Jehova, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza makala haya. Tunapofikia mahali hapa, tunaomba ukawe nasi na katutie nguvu tutakapoendelea na mwendelezo pia. Simama nasi utuongoze. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen.